Kumwagiwa nyuma ni tamu.
Alimwagiwa, alimwagiwa, lakini
Huwezi tubaki.
Kumwagiwa.
haikuwa haikuwa imefika huko ndani.
Ya.
Ya, unakuja unaharibu, unasema sijui ali
Ngoja kidogo nikwambie captain, wakati mko dog style, alafu sa anakumwagia, anatoa alafu anakumwagia hapo nyuma.
Ah,
Guy! Holy fucking shit.
Anakumwagia hapo kwa mtaro ya mkundu.
Ya?
Si kwa mtara, anaingisha ndani, anamwaga ndani,
We level 28 kuna huu.
Lakini ngono ni tamu. Nani apendi ngono?
Mm?
Enyewe mimi ni kama niko na
anamwaga ndani, anamwaga ndani, ndani ya mkundu.
Ah,
E, hapo juu juu.
Alafu anaosha.
Anaosha ni unaona sasa kwa mkundu, acha nikwambie mkundu, acha nikwambie sasa mkundu si kama kuma, ipanukange kama kuma.
Anaosha nini wewe umbwa hii? Sema nyuma.
Unaona?
Eh.
Hizi ni gani?
Eh.
Unaweza ona like zinatoka ndani, umemwaga zinatoka, lakini sasa haziwezi toka kama sakuma.
Aije biski.
So
So mkundu ukimwaga ndani atakunia yote. Maji ikitoka inatoka na hiyo ndoyo.
Hey.
si akikunya anaweza toa tu penye anatoka kwa kuma.
Unaye
Unajua, wacha nikwambie mkundu iko na vacuum. Unaona mkundu weke diki
Eh.
Kwani hawa ni watu gani hawa?
inafuruta diki ndani, si kama kuma, kwa sababu it's a
Ah.
Yaani mimi niende sehemu wanaongea mikundu.
vacuum, ina vacuum ndani. Kuma ukiweka mboro ndani inatoa nje. Kuma mkundu ukiweka mboro ndani inafuruta ndani.
Ah.
inavuruta.
Oh, so inavuruta uko na ile vacuum ya kuvuruta ndani.
Inataka mkundu inataka kumeza mboro, kuma inataka kutoa mboro nje.
Eh.
Ni kama ile vacuum cleaner.
So what is good between mkundu na mboro? What is good?
Mimi kwangu kuma ni tamu kuliko mkundu, lakini the reason why wanaume wanapenda mkundu ni kwa sababu penye wanawake wanajifanya wanalia.
Eh.
Na hiyo kulia
Kwa Gilo hakuna kitu.
Ah, ah.
unaona ni kama unamumaliza, eh?
Guys, kwa Gilo hakuna kitu.
Kwani captain mkundu wanga
Eh.
mtu ali?
Aiya, walie nini kwa hiyo? Si unajua ikipanuka ishapanuka, kwani unafaa kulia nini?
So they have experience, yeah?
Kwani kuma watu wanalianga. Unafikiri hiyo bibi yako ukimdinya akilia kuma eti anasikia uchungu? Hmm?
Mm.
Si ni uongo tu, wanawake wanapimanga ujinga tu, they feel good but they just want to make us feel proud.
They have experience, so they know what they talking about.
Ah.
Ipu.
Oh, thank you, bro. Eh.
Mm. Uchaijua?
Mambo ni mwecheche.
Siwezi enda, siwezi.
Sijaijua mimi, sijaijaribu mkundu. Unaona hata ikinuka mafi. So kuna wakati
Hujawahi mwaga
Ambia bibi yako kwanza mkundu najua lazima acha nikwambie mkundu lazima uifanyie preparation, lazima ui.
gland.
Basi unajua mkundu si kama kuma yenye iko ready kudinywa.
Mm.
Ah.
Unaifanyia preparations, you have to marinate it. Alafu ni pole pole.
Eh, unapapasa papasa na mboro polepole.
Mtu kama Sheryl anaweza kuambia vizuri sana.
Maskini ndio yale yote yaliyomtokea Gilo na nani zake za akidinywa nani. So ina maana Samira amefanyia Gilo hivi sababu anaongea out of experience. Na huyo mwingine ndo ameshapanda peshi hapo. Wote ni mikundu, maji safi. Mungu ndo wale wale. What is this?
Mtu yeyote mwenye amedate local pilot anajua hizo mambo, kwa sababu local pilot unajua nguvu za mwanaume ana nguvu.
Sasa mnataka nifanyeje sasa? Si nifunge hiyo live sasa?
Anyway, tusiende huko.
Mimi sitaki kuongelea local parliament to make peace.
Nifunge live.
Hata mimi tulimake busy, ndio maana nasema you know it is what it is, lakini angetuelezea kwa upana na urefu.
Eh.
From unajua it's better when you hear from the actual person. Ama Daviski pia anaweza kuwa na experience. Daviski, unaweza kutuelezea Daviski kidogo?
Ah, ah, Daviski ako na bibi.
Ah, wewe ni nani unatetea? Si Daviski hapo hapa.
Wewe ni nani?
Wacha ajitetee akiwa hapa. Daviski, unaweza kutuelezea Daviski?
Kwani David ana mdomo?
I believe Daviski ako na experience.
Ah,
Mm. Wewe tuliza, Daviski ajitetee mwenyewe. Daviski, unaweza tuelezea kidogo, baby boy? Siko ubaya. We are here today for charity. We are
200. Kama kuna gift kwani gani nitumie tu.
sasa unataka niende huko?
Hapo 1300. Kweli?
200 200.
Cheko hapo nitumie.
Mbona mnanichukulia hivyo? Mnajua sijazoea kwenda kwenye platform ya wenyewe.
Cheche hajanitumia kitu.
No, siwezi enda pia. Ije ionekane kwamba nimetake part na hawa watu wawili hawajaachana, ni mambo yao wanatuchezea.
Hilo sasa. Ujui.
No, ngoja nikae kwangu.
Lakini kama ni Wameru tu wananibariki.
Pale napanda. Wewe utakuwa na shida zako mali safi. Wewe unapenda uchochezi sometimes.
Siendi.
Na mimi ndio
Itaniletea maneno na drama.
Ah, lakini sio Daviski.
Daviski ndio huyo. Si Daviski ndio huyo hapo, my brother.
Mm.
Itaniletea drama.
Captain vipi?
Mbona unafunga mdomo? How you doing, my brother?
Nashukuru alhamdulillah, Mungu anasaidia. Mnaendeleaje lakini?
Tupo salama.
Ndio.
Huyu jamaa,
Tuko hapa leo tunachangia mada, tunasaidiana, unajua kuelimishana.
By the way, huyu jamaa huwa ananigiftigi but sio sana, na sijai kumappreciate huyu ambaye mnamuona yuko kina na mali safi hapo.
Can speak on them that so tukasema naweza tusaidia kidogo, unajua watu kuelimisha watu bana.
I love to appreciate people who support people sometimes. It really means a lot. Sasa
Elimu ni bure.
ngoja nifanye hivi.
Najua, lakini sasa unajua pia Captain, kuna mambo mengine wanasema kwamba ya chemba yabaki chemba, unaona eh?
I'm sorry for that.
Ya sirini yabaki sirini, ushaona?
It is so what? Huyu ni nani sasa?
So yeah, lakini kwamba ni vizuri kwamba mnaongelea mnayoongelea, maanake kuna wale wanajipata kwamba wakiongea, lakini
Stacy. Wewe ni Sudo na ngoja nikutoe hapa. Let me block you. Uzuri ni mi Sudo ikiletea maneno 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 sielewi na block.
Tuko kwa Gen Alpha, watoto wenye wanazaliwa sasa sijui wanaitwa sijui Gen Alpha sijui whatever.
Eh?
Sasa hivi mambo ya kitambo na utamaduni iliisha.
Learn to appreciate people. Life is too short. If you can, just do it.
Sasa hivi tuko we are in a different generation.
Mi sio tekateka.
Hiyo ni kweli.
We are in a different generation that can speak openly, that can communicate about things that people may feel uncomfortable.
Kwani na akaunti gani hapa?
If you feel uncomfortable, it's your own problem because you are not out of your shell.
Sijui niko na akaunti gani hapa. I don't know. I don't know what to do. Hii ni akaunti gani?
Nobody's going to judge you for who you are. You can be whatever you want to be.
A moment. I need to know.
So yeah, mi kwa hii story mimi nasema kwamba yeah, ongeleeni, ni vizuri kuongea because kila mtu akona opinion zake, so wale ambao pia hawana opinion pia sawa, but ni kweli kwamba like as in ukiangalia hata Mombasa mademu wengi kwamba wanapenda haya maneno, so kwamba si jambo geni, so watu wanasema jambo geni, lakini si jambo geni, unaona eh?
Lakini si but yeah, it doesn't make sense. Sehemu ambayo unaongea hiyo topic sio sehemu ya kuappreciate mtu, so haviendani. Itaonekana na support ujinga ambao unaendelea hapo. Yeah.
Sasa hivi sidhani.
Yeah, so mi nitaachia hapo, nitaachia Mali Safi aendelee, maanake sasa
Unaona venye Marcelo anafurahia kusikia sauti yako, ana smile hadi
Ah,
smile iko karibu kufika.
Wewe Captain, wacha hiyo ni best yangu bwana.
Acha nikwambie, kama kuna mtu kwa hii app ambaye
Smile inafika. Ah? Smile iko karibu kufika huko Tanzania.
yani mwaka kwenda mwaka rudi, huyu nasimama na Mali Safi mpaka mwisho. Mimi na Mali Safi, huu rafiki utaenda mbali sana.
Amefurahia kusikia sauti yako.
Yeah.
Ni furaha tele leo kwa familia huku.
Ndio,
Hmm? Na
nafurahi sana ndio.
au nifunge live?
Yeah.
kwani Marisafi client yako anachangiwa na uko hapa? Hmm?
Davis,
Ngani?
Si nimeona bwana anasema sijui changieni client yako.
Sema fresh vipi, niambie.
Ah, Samir.
uko fresh barida, uko poa?
Samir, please. Samir.
Nashukuru alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Samir, please. You can't talk to that lady.
Vipi wewe lakini?
Talk to her.
Hapana.
Amen.
Vizuri.
Hakuna mchango yenye mnafanya leo?
Please talk to her tafadhali.
Kwani unamaanisha captain hajaongea na Ngilo
Ninasikia kuna
Nani Samir, talk to Ngilo, please.
tangu juzi?
Kwa heshima.
Hawa
Kenya
si ni mchango naona
wanapendana
American hapa vipi?
kama nasikia mchango. Kenyan American, how you doing my brother?
Itakuwaje mtu wangu?
Ah, ishakuwa already bana, ishakuwa sasa tujui itakuwa aje next.
Hey bro.
Itakuwaje mtu wangu? Unajua wamekusulubisha kama Yesu
Ah,
Eh?
kwa msalaba.
Sasa tuliongea mambo na Pochard the last night bana, hata ni kama hawakuwa wanatusikia.
Eh,
Hata hawakuwa wanatusikia bana.
hii mwaka tulisema tunatetea boy child.
Stand for the Boychild. Boychild.
Menes, habari yako? Na kuona uko hapo unasikiliza tu. Hebu nitumie at me. Uko poa? Au umevaa phone unasikiliza? Na umekaa hapo muda mrefu. Hata salamu hujui kutoa na kichwa chako hicho. Anyway, mambo ni mengi tu TikTok. Tunasikiliza udhani.
Akamwambia kama apologize to your husband. Alimwambia nini? Muulizie alimwambia nini? Ndio ujue Boychild penye anadhulumiwa.
Aliniambia anakuja, but she didn't make to come.
Gifted, no, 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 no,
I don't know why.
Eh,
Akasema yeye hataki mambo na mimi, anataka kwenda kuwa
na umeona amepigiwa simu Mali Safi.
yeah, tunaona lawyer amepigwa simu, ameambiwa sasa
Eh, anajaribu kuambiwa nini?
no.
Ah, sijapigiwa simu yawa. Nani amenipigia?
na mbona umeona?
Na si captain ameupdate saizi picha yake na Gilo. Ama nimeona vibaya like one hour ago.
No,
Amepost.
Ati pia Gilo 4K itoke wapi? Bwanake ni pai na ni we, msiniingize kwenye hizi drama. Sina pesa ya kupea watu. Pesa nilokuwa nao ni ya chakula kuja kupea watu wangu hapa kwa platform. Sina pesa ya kuchangia watu wengine. We msiniingize kwenye mambo yenu. Hata huko kwa nimetafakari nitakiwa kwenda, lakini topic iliyoko huko hainifai mimi kumgift, hata kama mtu ni jamaa yangu, ni rafiki yangu, haifai. Itaonekana support content ambayo inaprovidiwa hapo. So please tuheshimiane. Thank you.
Kenyan America.
Niko na ball. Eh,
In America, there's something we don't talk about here.
Kuanzia 11 mpaka 19.
Hata kama hamjawachana, kuna kitu hii nifurahishi kwa hii app. Hata kama mjawachana kwa pole, lakini yuko embarrass each other. Unajua mimi naona tu kama okay, we are it's fun.
Ah, no, it's pain.
We are coming here to make fun, but it's not healthy.
No, you just accept if
Hivi mko hapa mnaamini eti Samiri na Gilo hawaelewani? Mna akili kweli? Ni vile tu nimeambiwa
Umesikia kuna surprise.
Kuna kitu naogopa, yani sio kuogopa, kuna kitu nikikiongea ndio kitasababisha wanarudiana na mimi watarudiana kwa pamoja, but staki. Mungu nifungishe kunyamaza, lakini sometimes kama kwenye maisha ya kawaida mimi ni guys, in real life tukikutana popote pale hautuamini ni mimi. Hiyo ukaa ukijua, usitegemee utakutana na BK ambayo yuko hapa amechangamka na kwa nakuangalia tu hivi, ila napigana kama taichi. Nakuwaga mpole sana, lakini ukithubutu kuleta na kupiga vichwa ngumi te.